Yes, bana, kuelekea lile tamasha la Simba Day ambalo litafanyika siku ya Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea kuelekea katika tamasha hilo, lakini pia kumekuwa na kauli za baadhi ya viongozi wakijaribu kuhamasisha kuelekea tamasha hilo. Nimemsikia Crescentius Magori ambaye ni mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba akiweza kudadavua ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea kwenye tamasha hilo, akiponda tamasha la siku ya mwananchi ambalo lilionekana kuwa na base kubwa ya kwenye upande wa burudani zaidi, lakini kwenye soka hakuna chochote ambacho kiliweza kutokea. Kwa upande wa Magori ndivyo ambavyo yeye ameweza kuona. Tumsikie Magori mwenyewe akizungumzia swala hili, alafu kisha tuje kuangalia klabu ambayo Simba wamepanga kuialika, lakini pia tuje kuangalia logistics nyingine ambazo zinasemekana zinakwenda kufanyika Simba Day Septemba 19. Huyu hapa ni Crescentius Magori.
Sherehe tamasha unapunguka. Simba Day tarehe 19 watu waje waangalie mpira football, watu watakuwa wanaangukiana kwenye viti, zinapigwa Paulini, hatari
Bwana wewe. Kwa tarehe 19.
hatari. Huyo Peter Banda, huyo Larry Bwalya, Duncan Nyoni, Pape Osman Sako.
Wewe bwana wewe.
Kuna mtu katikati mrefu mlingoti vya antena anaitwa Sadio Kanuti. Acheni masiara jamani.
Tarehe 19 yani linapigwa mbungi, sio la kitoto.
Tarehe 19 hatari. Kaka, watu watakuwa wanazunguka na tena timu kubwa tutahitaji hapo kubwa.
Sio timu ya kitotototo mnaileta nyinyi.
Sasa Zanaco ukiweka, hebu rank Afrika Zanaco namba ngapi?
Sasa hiyo mtakayoileta
So katika top 10 za Afrika inakuja.
kwa tukae mkao wa kula.
Ni mpira, burudani. Wanaopanga toka mikoani waanze kujipanga kuja Dar es Salaam tarehe 19.
Simba Day.
Kuna shughuli ambayo haijapata kutokea.
Simba Day.
Simba Day 2021 mwaka wa 13 huu tunapiga.
Kuna surprise tusitegemee.
Mambo ya surprise, surprise, sisi tutapiga football. Sisi tumeweka timu imekaa kambini siku 15, 16. Asubuhi na jioni tumecheza mechi mbili na timu itaenda kambini itacheza mechi isipungua tena mbili zingine. Simba Day inaweza kuwa mechi ya 5. Baada ya hapo ngao ya hisani, baada ya hapo ligi Champions League. Hii ni klabu ya mpira, sio klabu ya matamasha.
Huyo ni Crescentius Magori, mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, akimaliza na kauli yenye utata kidogo akisema Simba ni klabu ya mpira, sio klabu ya matamasha. Na hiyo ina reflect kile ambacho kimetokea siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi August, pale ambapo Dar es Salaam Young Africans walifanya tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi, na tuliweza kuona kwa jinsi ambavyo tamasha lao lilikuwa limepangiliwa, kwa sababu ukitizama kiuhalisia Dar es Salaam Young Africans walijipanga kwenye burudani zaidi za kuandaa wasanii, kuandaa event, tukio lile zima la kilele cha wiki ya mwananchi, na lilifana kweli kweli kwa maandalizi ambayo yaliweza kuonekana, kuandaa wahamasishaji wale, madancers, wanamuziki kwa ajili ya performance. Lakini kwenye mpira dakika 90 za uwanjani tuliweza kuona timu yao ya vijana iliweza kupoteza, lakini pia tukaweza kushuhudia timu ya wanawake ikienda sare bao 1-1, lakini pia tukashuhudia timu ya wakubwa ambayo ilicheza dhidi ya Zanaco ikaweza kupoteza kwa idadi ya mabao 2-1. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye maandalizi ya tamasha la wiki ya mwananchi maeneo yote yalifana isipokuwa dakika 90 za uwanjani ambazo zilikuwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amejaribu kukieleza Crescentius kwamba Simba kama Simba inakwenda kujipanga katika kuhakikisha burudani ya mpira itafunika burudani nyingine zote zile ambazo zitakwenda kutokea katika tamasha la Simba Day, kwa sababu tunajua burudani hizi nyingine zimeanza hivi karibuni tu. Hasa hasa msimu uliopita ndo ulitawaliwa pia na burudani sana katika matamasha haya makubwa ambayo yanafanywa na vilabu vyetu hapa nchini Tanzania. Lakini misimu ya nyuma ambapo kulikuwa na Simba Day peke yake, burudani haikuwa inapewa kipaumbele sana, bali zile dakika 90 za uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa Crescentius Magori, yeye ameona hivyo na ametoa mwelekeo wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu idadi ya kuleta wasanii na washereheshaji na wahamasishaji ni kwa ajili ya mpira. Kwa Mpira wa miguu ni basic, ni jambo tukio la muhimu ama la msingi la kwanza ambalo linatakiwa kufurahiwa kuliko matukio haya mengine yote ambayo yenyewe kazi yake ni kuweza kusindikiza tu zile dakika 90 za uwanjani. Na kila mahali kuna burudani, hata kwenye fainali za UEFA Champions League huwa tunaona fainali za Euro wanaleta wasanii, lakini aim ama lengo mama la kuwaleta ni kuweza kusindikiza zile dakika 90 ambazo zitakwenda kuchezwa pale uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa Magori ameona kwenye kilele cha wiki ya wananchi kulikuwa ni kama tamasha fulani hivi, kama fiesta au kama Wasafi Festival ambalo lilitawaliwa zaidi na burudani kuliko ambavyo mpira ulitawaliwa kwa sababu zake yeye binafsi ambazo ameweza kuzisema. Lakini tukiachana na swala hilo, inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba tayari wameshatuma ombi rasmi kwenda kunako klabu ya soka ya Al Ahly, mabingwa wa Afrika, kwa ajili ya kuja kucheza nao mchezo wa kimataifa wa kirafiki katika siku hiyo ya Simba Day ambayo inakwenda kufanyika Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na taarifa hizo zimetoka mapema siku ya leo, lakini bado Al Ahly hawajathibitisha kwamba kweli watashiriki hivyo. Yaani ni barua ambayo tayari imeshatumwa na imepokelewa. Kwa hiyo wao watachakata, waweke mipango yao, kisha baadaye na wenyewe watatoa majibu kama kweli watakuja ama ratiba yao ikoje ya pre-seasons, basi wanaweza wakakubali ama wakakataa. Kwa hiyo ni moja kati ya options ambazo Simba wameweza kuwaomba Al Ahly waje kucheza katika siku ya Simba Day, na mahusiano ya Simba na Al Ahly yanaweza yakawa kwenye position nzuri ya wao kuja kucheza, kwa sababu hivi karibuni tunajua wamefanya biashara ya kumuuza Luis Jose Miquissone kutokea Simba na kuelekea Al Ahly. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea, na ukiangalia biashara iliyofanyika sio tu kwamba ni biashara ya hela na kubadilishana mchezaji, inawezekana kuna mahusiano mengi sana ambayo yametengenezwa baina ya Simba na Al Ahly. Na tuliona mwanzoni alianza kwenda CEO Barbara Gonzalez ambaye alikwenda kule na kujifunza vitu vingi, akatembezwa kunako ile club na vitu vingine vingi ambavyo aliweza kujifunza Barbara. Kwa hiyo connections zikaja hivyo na tukaona akiuzwa Luis kwenda huko Al Ahly. Kwa hiyo inawezekana connection hiyo iliyoanza kutengenezwa kuanzia Barbara ateuliwe kuwa CEO mpaka biashara ya Luis kuja kufanyika, inawezekana ikawashawishi Al Ahly wakaja sasa na kucheza mchezo wa kirafiki ambayo itakuwa ni faida kubwa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia inaelezwa kama taarifa ambayo amesema Magori kwamba endapo Al Ahly atachomoa, inawezekana kuna klabu ambazo ni moja ya top 10 kwenye vile vilabu 10 ambavyo viko kwenye rank ya CAF, basi moja kati ya klabu hizo itaalikwa kuja kukipiga na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sio tukio dogo, nafikiri ni jambo ambalo kila mmoja atakubaliana nalo na kupima uwezo wa klabu ya soka ya Simba. Hebu nipe comment yako kuhusiana na alivyosema Magori na pia mwaliko wa Al Ahly. Unahisi Al Ahly watakuja kucheza na Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.